Tulichojifunza na kwa kweli sisi kama bodi tumefarijika sana, kwa sababu vile tulivyoviona kama changamoto, kumbe wenzetu katika serikali ya mkoa tayari wanavifanyia kazi. Suala zima la ulinzi na usalama katika eneo la ziwa gani lile linaitwa Rwakanjunju. Rwakanjunju ni ziwa ambalo kwa upande wetu linapakana na Rwanda na kuna biashara ambazo zinafanyika baina ya wananchi wa kwetu na upande wa Rwanda. Changamoto ambayo pale wametuonyesha vijana tuliowakuta ni kwamba wanayo fursa ya kupeleka vyakula na matunda upande wa Rwanda. Wakifika kule Rwanda wanapokelewa tu vizuri, lakini wanapata pesa malipo katika faranga, ambayo faranga huku kwetu haitumiki. Changamoto walionayo ni kwamba hawaruhusiwi kuja na vitu kutoka upande wa pili, vikija huku vinaonekana kama vile ni vya magendo. Tumelichukua hilo jambo na tumelifikisha kwenye serikali ya mkoa, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuahidi kwamba atalifanyia kazi kwa mamlaka za kwetu zinazohusika ikiwemo TRA ili kuweza kufacilitate au kurahisisha biashara baina ya Rwanda na Tanzania, ili vijana wakienda kule wakiuza vitu wanavyouza basi wanunue vitu vingine kutoka kule kwa pesa za faranga wavilete huku kwa ajili ya matumizi ya wananchi katika vijiji vyetu. Hiyo ni kwa upande wa biashara ya katika ziwa la Rwakanjunju. Lakini pia tumeona kwamba kuna shida katika eneo la uvuvi. Inasemekana wavuvi wa kwetu wanatumia taa aina ya sola ambazo zina mwanga mkali sana, na hizi zinaathiri ukuaji wa samaki katika ziwa. Zamani watu walikuwa wanatumia karabai, lakini sasa kwa kutumia taa hizo zimeathiri uzalishaji wa samaki na hivi kupunguza idadi ya samaki. Tumeambiwa wenzetu nchi ya jirani wao wamepiga marufuku matumizi ya taa hizo ambazo huku kwetu zinatumika, na sisi tumependekeza huku kwetu pia zipigwe marufuku ili tuhakikishe kwamba samaki wetu wanazaliana vizuri. Tumeona kwamba iko haja ya kuanzisha uvuvi wa vizimba katika maziwa yetu ili kupromote ama kuendeleza uzalishaji wa samaki hususan aina ya sato, kwa sababu kwenye ziwa letu humu kuna samaki aina ya sato, lakini pia kuna samaki wale wakubwa sangara, na sangara ndio wanaotumika sana kwenye viwanda vilivyoko katika mwambao wa ziwa kwa ajili ya minofu kuuza na kusafirisha, lakini sato hawasafirishwi. Sasa sato wanafugika kwenye vizimba. Hawa wakifugwa vizuri wataongezeka, lakini pia biashara ya samaki itakuwa bora, watu wataongeza kipato chao na chakula kitapatikana kwa bei nafuu. Tulipozungumza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuhakikishia kwamba hilo liko katika mpango mkakati na kuna eneo maalum Ubafu ambapo hapo ndipo mradi huo utaanzishwa wa ufugaji wa samaki aina ya sato. Kumbe ikifanyika hivyo ina maana serikali za halmashauri katika mzunguko wa ziwa hili zitaweza kupata kuongeza mapato, lakini pia watu wetu watakuwa wamepata ajira. Bahati nzuri tumekuta kuna mtaalamu hasa katika ofisi ya mkoa ambaye yeye amekabidhiwa portfolio.
Huwa tunatembea sana usiku na mchana doria zetu kwa ajili ya kufuatilia watu wanaovunja sheria wote. Tunachukulia hatua mbalimbali za kisheria, lakini pia kabla ya kumchukulia hatua huwa tunampa elimu kwanza ya kutosha. Mtu anaelewa, anayekaidi sasa tunamchukulia sheria. Na bado naendelea kutoa wito kwa wananchi wangu au ndugu zangu wafanyabiashara, watumiaji na wadau wote wanaotumia usafiri wa majini waendelee kuzingatia sheria, Wahakikishe wanavaa life jackets muda wote kwa watumiaji wote wa vyombo vidogo. Wavae life jacket muda wote wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri. Lakini pili, kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri wahakikishe vyombo vyao vyote vimekaguliwa na kupewa cheti cha ubora. Lakini pili, vina vyombo vyote vya kuokolea maisha ikiwemo life jackets au jaketi okozi. Lakini pili, viwe na vyombo vya kuzimia moto kama fire extinguisher, ndoo ya mchanga mkavu, kuwepo na fire hose na kadhalika. Lakini pili, cha tatu na cha mwisho, vyombo hivyo viwe na vifaa vya kusaidia kwa huduma ya kwanza. Kwa hiyo vikiwa na hivyo vitu, vyombo vitakuwa salama. Na kingine ambacho naendelea kusisitiza, waendelee kupakia kulingana na idadi kamili iliyofanyiwa mahesabu na wataalamu wa ukaguzi wa vyombo.
Naitwa Festo Blasio. Hapa kwa kweli tumepata changamoto nyingi kufuatana na hapa Chamkwikwi ni sehemu teule ambayo ni ya tangu miaka ya nyuma iko kwenye mzunguko wa shughuli hizi za majini pamoja na kuweza kuendesha soko la uuzaji wa samaki tangia miaka ya nyuma. Na kweli kutokuwepo choo ni changamoto. Abiria wanapofika hapa wakakosa mahali pa kuweza kufika kwenye mtumbwi, wakakosa mahali pa kwenda kujimudu, inakuwa ni tatizo kubwa. Mtu anatoka kwenye chombo anakuja hapa aone kwamba apate huduma, lakini anakosa huduma, haipo. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto.
Changamoto ni uchafu, maana hatuna mto wa kuchota maji. Tunapokuja kuchota maji asubuhi asubuhi, unakuta uchafu ni mwingi. Kwa hiyo matatizo, watu wengine wanafuata maji vijijini, hawana maji ya kunywa, mwingine hana hela. Kama mimi nani, tumbo yangu ni mbaya, napashwa nitumie maji ya mtoni. Kwa hiyo nalazimika nilipe hela wanifuatie maji.
Mkuu wa
Tulichojifunza, na kwa kweli sisi kama bodi tumefarijika sana, kwa sababu vile
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.